Karibuni vipenzi vyangu, hii ni Mapishi Food Life na leo tunaenda kujifunza aina tatu ya mapishi ya wali mweupe, na hapa tunaanza na pishi la kwanza. Funza namna kupika wali mtamu wa nazi. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali pale tu tunapokuwa tunaposti. Na kwa kuanza pishi letu kama jinsi unavyoona, tutaenda kutumia kikombe kimoja cha mchele ambao tutaenda kupima. Ni mchele wa kawaida kabisa na sio basmati. Na baada hapo nitaenda kuweka kikombe kimoja pamoja na robo ya maji. Nitafunika, nitainjika sufuria jikoni na nitachemsha maji. Baada hapo tutaenda kuweka chumvi kwa ajili ya ladha kama jinsi unavyoona. Unaweza kuweka kiasi upendacho kulingana na wingi wa maji yako. Na baada hapo nitaenda kuweka vijiko vitatu vya mafuta ya kula, na pia unaweza kutumia mafuta ya kula yoyote yale kulingana na wingi wa wali wako. Usiache kusubscribe kama bado haujasubscribe. Baada hapo nitaenda kusafisha mchele na nitakuja kuweka ule ambao tumepima kikombe kimoja kwenye maji ili tuendelee kupika na pishi letu. Na baada hapo nitaenda kuchanganya mchanganyiko wetu. Nitafunika sufuria na nitapika mpaka pale maji yatakapokuwa yamepungua kwa moto kiasi. Baada hapo kama jinsi unavyoona, nitaenda kuweka nazi kijiko kimoja cha chakula. Hii ni nazi ya dukani. Next time nitawapikia nazi nyingine. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali vya mapishi. Na baada hapo tutaenda kuchanganya wali wetu kama jinsi unavyoona na nazi. Guys, nazi ya dukani natakiwa uchanganye vizuri kwa sababu usipochanganya vizuri inakamatia kwa pembeni. Kwa hivyo huna budi kuchanganya vizuri iweze kuchanganyikana vizuri kabisa, nazi ishike kila mahali. Na baada hapo tutaenda kufunika sufuria na tutaacha wali wetu mpaka pale utakapokauka na kuiva. Kama jinsi unavyoona tayari wali wetu umesha kuiva, ni mtamu, unanukia, actually ni mtamu sana. Ningependa kujua unapikaje wali wa nazi nyumbani? Tuandikie hapo chini tuweze kujifunza mapishi mbalimbali ya wali wa nazi. Na pia ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Naomba uniandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kutaja jina na mahali unakotokea katika vipindi vingine vinavyokuja vya mapishi. Na pia usiache kujaribu pishi hili kwani ni tamu, ni tamu, ni tamu, ni tamu, ni tamu sana. Jaribu alafu rudi kwenye comment. Unaweza ukalia na kitu chochote, lakini kwa siku ya leo mimi nitaenda kula na biringanya ambalo tayari nilikuwa nimeshapika. Na kama hujui kupika biringanya tamu lenye ladha, nimeweka linki hapo kwenye description box. Utaenda kuangalia na utaenda direct moja kwa moja kwenda kuangalia namna kupika biringanya tamu lenye ladha ambao unaweza ukala nalo kwa wali, ni tamu sana. Pia usisahau kusubscribe, kucomment, kulike na kushare na watu wengine waweze kujifunza namna kusubscribe katika YouTube channel hii. Katika video hii unaitazama, mkono kwa kulia kwa chini kuna neno jekundu limeandikwa subscribe. Bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili ujipatie vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunapost. Na upendo wetu wa leo tunaenda kuusambaza kwa Aneth Msaki kutoka South Africa. Asante sana Aneth Msaki. Na baada ya pishi la kwanza tunaingia pishi la pili kama ifuatavyo. Namna ya kupika wali wa njegere. Hili pishi ni tamu sana na usiache kutazama mpaka mwisho, na pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hii unayotazama, mkono wako kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Kama jinsi unavyoona, nitaenda kuanza njegere na mchele nusu kikombe, na nitaenda kuinjika sufuria jikoni, nitamimina maji kikombe kimoja na nitafunika sufuria, nitaacha chemke mpaka pale atakapokuwa chemka. Nitafunua, nitamimina chumvi kwa ajili ya ladha na pia nitaweka mafuta kwa ajili ya kuanza kupika mchele wetu. Unaweza ukaweka kiasi tunachopenda. Baada ya hapo nitaenda kusafisha mchele na nitakuja nitaweka ndani ya maji. Baada ya kuweka ndani ya maji nitaenda kuchanganya vizuri kama jinsi unavyoona. Na baada hapo nitafunika na nitapika kwa moto kiasi mpaka pale maji yatakapokuwa yanaelekea kuisha. Nitamimina njegere ambazo tayari nilikuwa nimeshazisafisha na kuziandaa toka mwanzo, na tutaenda kuchanganya vizuri. Hakikisha unachanganya vizuri mpaka njegere zako zinachanganyikana kote, mchele pamoja na njegere. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii ili uweze kujipatia vipindi mbalimbali.
Baada ya hapo nitaenda kuweka nazi kijiko kimoja cha chakula kwa ajili ya kunogeza wali wetu kuwa na ladha nzuri kama jinsi unavyoona, na hii nazi ni ya dukani, kwa hivyo sina budi kuchanganya vizuri ili uweze kuchanganyikana. Baada ya hapo nitafunika sufuria na nitapika kwa moto kidogo sana mpaka pale maji yatakapokuwa yamekauka na kila kitu kuiva. Baada hapo nitafunua kama jinsi unavyoona tayari wali wetu umeshakauka. Usisahau kulike, kucomment, kushare na wengine ili uweze kujifunza, na pia usiache kujaribu pishi hili. Na pia ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Naomba uniandikie hapo chini ili tuweze kusambaza upendo kwa kuwataja majina na mahali mnakotokea. Na pia ningependa kujua unapikaje wali wa njegere nyumbani. Tuletee pishi jingine la wali wa njegere ili tuweze kujifunza na sisi pia. Naomba uniandikie hapo jina lako, nitapenda zaidi, na pia uandike mahali unakotokea ili tuweze kusambaza upendo kwa kuwataja majina wale wote ambao wanafuatilia Mapishi Food Life. Pia usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video hii unayotazama, mkono wako wa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tuna.
Na upendo mwingine tutasambaza kwa Sofia kutoka Mtwara. Asante sana Sofia. Na baada ya pishi la pili, hapa tunaingia pishi la tatu ambalo pia ni tamu. Fuatilia.
Namna kupika wali mtamu wa jira. Huu wali ni mzuri sana, unanukia na pia una rangi nzuri sana hasa ukipikia jira. Tazama mpaka mwisho ili uweze kuelimika, na kama bado haujasubscribe tafadhali naomba ufanye hivyo, subscribe hapo chini ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Kwa kuanza pishi letu nitatumia kikombe hicho, nitamimina maji kikombe kimoja, na baada hapo nitafunika na nitaacha yachemke mpaka pale atakapokuwa tayari. Nitayatoa kwenye sufuria, na hiyo ndo jira yetu ambayo tutaenda kutumia siku ya leo. Nitamimina mafuta kwenye sufuria yakiwa tupu, amini mafuta sufuria tupu. Nitaenda kuweka jira kiasi. Unaweza kuweka kadri nyingi upendavyo ama chache kulingana na jinsi utakavyopenda we mwenyewe. Baada hapo nitakaanga tu kwa muda, na pia nitaenda kuweka mchele ambao tayari nilikuwa nimeshapima kikombe kile kile nilichopimia maji, kikombe kimoja, na ndicho nilichopimia mchele kikombe kimoja, na nimeusafisha na ndo kama hivyo navyoweka. Huu ni mchele wa kawaida kabisa. Baada hapo nitaenda kumimina chumvi kwa ajili ya kuleta ladha kwenye wali wetu. Nitaenda kuchanganya vizuri huku nikiwa na kaanga kidogo kama jinsi unavyoona kwa moto kiasi tu ili nisiunguze. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Nitaenda kumimina yale maji ya moto ambayo tayari tulikuwa tumeshayatoa na kuyaweka pembeni. Na nitaenda kuchanganya vizuri ili uweze kuchanganyikana vizuri, wali uweze kupata maji mahali kote. Nitafunika na nitapika kwa muda kadhaa mpaka pale maji yatakapokuwa yamekauka kama jinsi unavyoona naendelea kupika mpaka maji yakauke na wali wetu utakuwa umeshaiva. Hakikisha kadri unavyoendelea kupika ndo unavyoendelea kupunguza moto mpaka mwisho wa wali wako kuiva. Ningependa kujua unatazama video hii kutoka wapi, mahali gani, popote pale duniani. Tuandikie hapo chini ili tuweze kujua mahali unakotokea, tuweze kusambaza upendo. Na upendo wetu wa leo tuenda kuusambaza kwa Chiku. Chiku kutoka Makongros Chunya, Tanzania hii. Asante sana Chiku kutoka Makongros Chunya. Anaitwa Chikule. Asante sana Chikule. Usisahau kushare, kulike, kucomment na wenzako ili uweze kujifunza kupika pishi hili pia. Wasambazie ili waweze kupata maarifa pia wa kupika wali kama jinsi unavyoona unavutia, una harufu nzuri kama ungekuja nyuma ya video. Usisahau kusubscribe kama bado haujasubscribe katika YouTube channel hii. Namna ya kusubscribe katika video unaitazama mkono kwa kulia kwa chini kuna neno limeandikwa subscribe, bonyeza hilo neno, pia bonyeza kengele ya notification ili uweze kujipatia vipindi vyetu pale tu tunapokuwa tunaposti. Wali wangu naenda kulia na njegere kama jinsi unavyoona, unaweza kulia kwa kitu chochote kile. Asante sana kwa kutazama video hii, usiache kutazama video zetu zingine. Kwa heri, tukutane katika pishi lijalo.